Yeye anajiita Nabii Mashimo, lakini pia anajiita yeye ni mchungaji wa taifa.
Kwa hivyo tuachane na hao wachungaji ambao wako wanatafuta pesa. Kwa hiyo huu wote ni utapeli ili kuwateka watu. Alafu baba yako akiwa akwambia leo ulete 200,000, bila hivyo Mungu ameniambia uniletee 300,000. Mti baba wa kiroho ukikataa umeharibikiwa. Watu wameamini hivyo.
Ukisoma katika Qur'ani sura ya 16 aya ya 123 nasema, thumma auhaina ilaika, kisha tukakufunulia ya kwamba anitabi millata Ibrahima hanifu wa makana minal mushrikin, ya kwamba wewe Nabii Muhammad ufuate imani ya Ibrahim.
Asante
kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.
Kuna mtumishi moja yeye anajiita Nabii Mashimo, lakini pia anajiita yeye ni mchungaji wa taifa, mchungaji wa mitume na manabii. Maana yake kwamba manabii wote wako chini yake. Je, na we upo kwenye listi ya kwamba na we ni moja ya?
Lakini mimi binafsi sina kiongozi yoyote katika huduma yangu, sina kiongozi yoyote. Mimi kiongozi wangu ni Mungu na anayenifundisha neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Haya mambo si baba wa kiroho, yote ni mambo aliyotengeneza. Baba wa roho ni mmoja tu, ni Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi. Hao watu tunawahitaji baba wakati baba tunaye mbinguni. Tunaweza kuwa na baba wawili?
Hapana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Leo kuna mtu hapa duniani yetu tunamuita baba wa kiroho. Si ndio? Hawa sasa wamekuwa wengi sasa. Yaani leo watu wamekuwa machizi. Wewe unamuita mwanadamu baba yako, eti baba wa kiroho. Roho ishawahi kuwa na baba zaidi ya Mungu aliyeileta hapa duniani? Kwa hiyo huu wote ni utapeli ili kuwateka watu. Alafu baba yako akiwa akwambia leo ulete 200,000, bila hivyo Mungu ameniambia uniletee 300,000. Mti baba wa kiroho ukikataa umeharibikiwa. Watu wameamini hivyo. Kwa hivyo tuachane na hao wachungaji ambao wako wanatafuta pesa. Watu wanatafuta pesa, na mimi sipendi kudili na issue za personal mtu ambaye anajiita mtumishi wa Mungu. Lakini mtu wa Mungu unayemjua sasa hizi hawezi kupreach deliverance, hawezi kupreach prosperity, ana preach neno la Mungu. Kwake hamna maswala ya matibabu, watu waende hospitali wakatibiwe bwana.
Tukitizama katika kitabu cha Biblia, neno la Mungu linatuambia katika Mathayo 24 mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Jesus Christ akiwafundisha, akiwaeleza habari moja ya kuvunjika kwa hekalu. Alikuwa akiongea na wanafunzi wake pale Jerusalem, akiwaeleza habari za kuvunjika kwa hekalu, lakini habari za mwisho wa dunia, lakini akiongea nao juu ya habari za ujio wake wa pili. Akazungumza habari nyingi pale. Ukifika mstari wa 14 anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo Yesu Kristo hawezi kuja na mwisho hauwezi kufika kabla injili ya ufalme wa Mungu haijazungumzwa. Injili ya ufalme wa Mungu inazungumzia politics, inazungumzia physical kingdom, masuala ya utawala. Kwa hivyo haya lazima upate ufafanuzi wa mambo yote yanayotokea duniani. Migogoro ya Israel na Palestina, ujue Yesu Kristo alikwambia nini juu ya mgogoro wa Israel na Palestina. Mgogoro wa Russia na Marekani, ujue Yesu Kristo alikwambia nini juu ya hao. China ni nani kwa mujibu wa Biblia? Kwa nini anaungana na Marekani na Russia? Je, Marekani Trump ana tofauti gani na Bush? Ana tofauti gani na Obama? Kwa nini Irani ndiyo inayosumbua taifa la Israel? Haya yote huwezi kuyajua. Nuclear war inayokuja, je, imezungumzwa humu ndani ya Injili? Yesu Kristo alizungumza habari za nuclear war, habari za vita ya tatu ya dunia. New World Order, what does it mean by New World Order? Illuminati families na Freemason, who are these guys? Haya yote ndio mkusanyiko wa habari za Injili ya ufalme wa Mungu. There is the third temple. Kuna hekalu la tatu linatakiwa kujengwa pale katika katika pale pale Jerusalem na kuondoa msikiti wa Aksa pale, ile Dome of Rock, kuondoa Dome of Rock na kuweka nini? Kuweka nini? Hekalu la Solomon. Ukweli ni upi juu ya haya mambo? Usipomsikiliza Yesu Kristo anasema nini? Yesu alisema chukueni tahadhari, manake wengi watadanganywa, hata wateule nao watadanganywa. Mtu ambaye amekuwa authorized na Jesus Christ, ambaye kamruhusu kuzungumza ukweli na kutoa picha ya kweli juu ya habari hizi ni Nabii Elias, ni Nabii Eliya. Ndiye atakupa ukweli juu ya migogoro ya siasa yote inayoendelea hivi sasa duniani. Kama huwezi kuichambua hii migogoro, huwezi kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu hii. Lakini hapa Mwenyezi Mungu ameweka elimu yote ya kutosha kutokea katika Qur'ani na kutokea katika Biblia, ili tuweze kupata mwelekeo wa pamoja, wana wa Ibrahim, tuweze kupona mtihani huu unaosababishwa na viumbe wanaoitwa Gogu na Magogu, au ndani ya Qur'ani wanaitwa Yaajuja wa Maajuja, wanaoongozwa na mpinga Kristo au Antichrist au Masihi Dajjal. Baada ya gharika la Nuhu, Mwenyezi Mungu aliandaa kizazi cha mtu mmoja aliyempenda anayeitwa Ibrahim. Akamwambia, wewe Ibrahim utakuwa mtawala wa watu wote duniani. Wewe pamoja na kizazi chako ndio mtakaotawala hii dunia yote. Kwa hivyo hii dunia kama haitawaliwi na mwana wa Ibrahim, hii dunia inakuwa katika msiba. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakuwa katika msiba. Sura ya pili aya 124, Mwenyezi Mungu anasema qala, akamwambia. Mungu alimpa mtihani Nabii Ibrahim wa kumchinja mwanaye, akafaulu ule mtihani. Mwenyezi Mungu akamwambia, inni ja'iluka linnasi imama, hakika mimi nitakufanya uwe kiongozi wa watu wote duniani. Ibrahimu akamuuliza Mwenyezi Mungu, wa min dhurriyati, vipi kuhusu na kizazi changu mimi? Je, na mimi nitakapokufa kizazi changu na chenyewe kitaendelea kuwa kinatawala hii dunia, kinawatawala watu wote? Mwenyezi Mungu kala akasema, la yanalu ahadi dhalimina. Kizazi, akasema Mwenyezi Mungu, ahadi yangu haitawafikia wenye kudhulumu nafsi zao. Kwa hiyo pindi wana wa Ibrahim watakapoiacha imani ya Ibrahim, hawatatawala dunia. Wamedhulumu nafsi zao, wameamua kuishi katika giza bila maelekezo ya baba yao Ibrahim, hawatakuwa na uwezo wa kutawala dunia. Lakini watakaposhikilia ahadi ya Mwenyezi Mungu, wana wa kizazi cha Ibrahim watatawala dunia. Mtawala wa kwanza mwana wa Ibrahim alikuwa ni Daudi. Alimpa ufalme wa kutawala katika ardhi takatifu, kisha akamwachia mwanaye Suleiman. Watatu aliyetawala mwana wa Ibrahim ni Nabii Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Utawala wake ambao aliuanzishia katika mji wa Madina, baadaye Maka, baadaye ukaenea katika Middle East mpaka North Africa, Afrika ya Kaskazini, kwa muda wa zaidi ya miaka 1000 mpaka vita vya kwanza vya dunia. Wana wa Ibrahim kupitia kwa Nabii Muhammad wanatawala dunia. Kwa hiyo baada ya vita vya kwanza vya dunia mpaka leo hakuna mwana wa Ibrahim anayetawala dunia kwa mujibu wa sheria za Mwenyezi Mungu zilizoshuka pale wapi? Sinai. Tukisoma katika Biblia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako zote za dunia watabarikiwa. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu alimwahidi Ibrahim pamoja na kizazi chake kutawala dunia. Iko mistari mingi, ukisoma kitabu cha Mwanzo tunaweza tukajifunza pia. Baada ya ile ahadi ya Nabii Ibrahim ilianzia, aliyepewa agano la milele ni mwanaye mdogo aliyeitwa Isaka ambaye alimzaa Yakobo. Kwa Mwenyezi Mungu akachukua ile ahadi yake akaimpa nani? Yakobo au Israel kutawala kizazi cha wana wa Ibrahim. Katika mwana wa Ibrahim kutokea katika kizazi cha Israel cha Yakobo anayeitwa Daudi ndiye akawa mtawala wa ardhi takatifu wa kwanza. Katawala kwa muda wa miaka 40, akazitawala kabila zote 12 za wana wa Israeli. Alivyoondoka ule ufalme akamwachia nani? Mwanaye Suleimani. Baada ya hapo ule ufalme uliharibika. Wana wa Ibrahim, wana wa Israeli hawakuweza tena kutawala dunia baada ya wao kuvamiwa na mtu anayeitwa Nebukadneza. Na lile hekalu lililojengwa na Solomon lilikuja likavunjwa, wakapelekwa utumwani miaka 70 Babiloni. Lakini wakawa na ahadi kwamba atakayekuja kurudisha utawala ni mwana wa Daudi anayeitwa Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo. Kwa hivyo wakakaa zaidi ya miaka 1000 wanamsubiri Yesu Kristo wakiwa chini ya Warumi, wakina Pilato, wakina Alexander the Great. Waliwatawala watu wengi pale. Baadaye wakarudishiwa lile hekalu, lakini hawakuweza kuimiliki ardhi takatifu. Hakuna Muisraeli alitawala tena pale. Yesu Kristo alipokuja sasa, akaja na injili ya ufalme wa Mungu, akaja na habari njema za ahadi ya Ibrahim, ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa kizazi cha Ibrahim. Tunarudi sasa kutawala dunia. Tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Waisraeli, Wayahudi wakamkataa nani? Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 21 mstari wa 43 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kwa hivyo habari za physical kingdom baada ya wana wa Israeli, Wayahudi kumkataa Yesu Kristo zikaondolewa, wakabaki na spiritual kingdom wale waliomkubali Yesu Kristo, wanafunzi wake pamoja na wale waliomkiri Yesu Kristo kwamba ndio Bwana na Mwokozi, walibaki na spiritual kingdom. Lakini hakujawahi kupatikana mfuasi wa Yesu Kristo duniani akawa na physical kingdom. Haijawahi kuwepo. Taifa lililokuzaa matunda miaka 600 duniani kabla ya kuja Nabii Muhammad halikupatikana la kupewa ufalme ambao ni physical kingdom. Kwa hiyo wanafunzi 12 hakuna aliyetawala. St. Paul hakutawala. Hapakuwepo na kingdom ya wafuasi wa Yesu Kristo ambao wamepewa kutawala dunia, ambayo ni pure Christianity kingdom iliyoanzishwa na wana wa Ibrahimu, wanafunzi wa Yesu Kristo, ambao waliweza kuimiliki ardhi takatifu. Kwa hiyo wakawa mpaka leo Wakristo wana spiritual kingdom, lakini hawana physical kingdom. Kwa hivyo taifa lililopewa physical kingdom ambao walinyang'anywa sasa kizazi cha Isaka, kizazi cha Yakobo, kwa sababu wamemkataa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Jesus was talking about physical kingdom of the world. Ahadi ya Ibrahimu ya kuimiliki ardhi ikaondolewa, wakapelekewa taifa lenye kuzaa matunda. Taifa hili likawa ni kizazi sasa cha Ismail, cha Ishmael ambaye aliahidiwa na yeye kwamba Mungu alimwahidi Hajiri, alimwahidi Ishmael kwamba atamfanya kuwa taifa kuu. Kwa hiyo kizazi cha Ishmael ambaye ni Nabii Muhammad, miaka 600 baada ya kuondoka Yesu Kristo duniani, ndio wakaweza kuupata ile physical kingdom. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani, Mtume Muhammad yeye anafuata mila ya Ibrahim au imani ya Ibrahim. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 16 aya ya 123 inasema, thumma auhaina ilaika, kisha tukakufunulia ya kwamba anitabi millata Ibrahima hanifu wa makana minal mushrikin, ya kwamba wewe Nabii Muhammad ufuate imani ya Ibrahim muongofu yule, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hivyo, kwa sababu yeye Nabii Muhammad ni mwana wa Ibrahim katika kizazi cha Ishmail, ndio maana Waislamu wameweza kupata physical kingdom, ufalme wa Mungu ambao wanauita khilafa kwa Kiarabu. Lakini Waingereza mwaka 1924 baada ya vita vya kwanza vya dunia wakadestroy kizazi cha Ibrahim kupitia mgongo wa Ishmael kuwa na physical kingdom of the world. Sasa duniani hakuna mwana wa Ibrahim. Duniani saizi hakuna mwana wa Ibrahim kutokea katika mgongo wa Isaka au kutokea katika mgongo wa nani? Wa Ishmael, ambaye ana physical kingdom of the world. Sasa Mungu, kwa sababu agano la Isaka ni la milele, ndio maana anamrudisha Masihi wa Mungu ambaye ni mwana wa Daudi, kizazi cha Isaka, kizazi cha Bisara, ambaye alipewa ahadi ya milele, aje atawale sasa milele katika utawala ambao utakuwa ni wa milele. Kwa hivyo ndugu zanguni, hizi ndizo habari kwa mukhtasari za Injili ya ufalme wa Mungu. Huu ni wakati wa kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuhubiri hii Injili ya ufalme wa Mungu, tufahamu kwamba wana wa Ibrahim tuko msibani kwa sababu ya kukosa ufalme wa Mungu. Hatuoni land, hatumiliki ardhi takatifu wala duniani kote. Wale wanaokiri kwamba Yesu ndiye Kristo, kwa sababu imani ni kukiri kwamba Isa bin Maryam ndiyo Masihi au Yesu ndiyo Kristo. Hii ndiyo imani, tutakuja kuieleza vizuri baadaye, kwa sababu duniani humu tatizo kubwa ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndio tatizo la duniani, la dunia nzima. Kwa hivyo imani sasa, kwa sababu hakuna evidence ya kwamba Jesus alifufuka, ni just story is to believe kwamba Jesus alishinda mauti akafufuka. Hiyo ndio imani ambayo Wayahudi iliwashinda, na hiyo ndio inayosumbua katika umma wa Kiislamu kwamba Yesu hakufa na kufufuka. Sasa hapo ndipo palipo na mgogoro kwenye wana wa Ibrahim kwa Jesus Christ, kwa Masihi Isa. Yeye ni mtihani. Mwenyezi Mungu alisema walinajalahu ayatan linnas, tukufanya wewe ni mtihani kwa watu, mtihani kwa wanadamu. Ni kusema Yesu ndiye Kristo, Isa bin Maryam ndiyo Masihi. Na kusema Isa bin Maryam ndiyo Masihi, maana yake alikufa akafufuka. Kama uamini hivyo, bado umeshindwa huo mtihani.